Najiuliza kwa nini hawasinzii, kumbe kuna kaharufu kanzuri kanatokea kule kanakuja huku, ndio maana wengi hawajalala. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru sana kwa kuungana nasi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kualikwa na Wizara hii ya Mambo ya Ndani katika tukio hili ambalo ni muhimu na ni tukio kubwa kwa hapa mkoani Dar es Salaam. Naomba wote kwa pamoja tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito huo. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa mkoa huu wa Dar es Salaam tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umeendelea kuimarisha vyombo vya dola. Hapa kwetu Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, tunayo magereza manne, lakini pia tuna kambi mbili. Na leo asubuhi, Mheshimiwa Rais, tumeamka tukiwa na wahalifu 2284. Wahalifu hawa 2284, Mheshimiwa Rais, waliopo katika gereza nne za mkoa wa Dar es Salaam, pengine ni zaidi ya nusu ya wale wahalifu wa kawaida waliopo maeneo mengineyo. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumshukuru sana RPO wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote kwa namna ambayo wanaendelea katika malezi makubwa ya hawa wahalifu ambao mwisho kama ulivyowasikiliza wanaendelea kubadilika na kuja kuwa raia wema katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kuimarisha vyombo hivi vya dola, lakini hasa hasa jeshi la magereza. Kwa miaka mingi sana walikuwa wanaongoza kwa kuwa na magari chakavu ambayo yakipita barabarani ulikuwa unajiuliza linaenda gereji au linaenda kukatwa. Lakini leo baada ya utawala wako Mheshimiwa Rais, mabasi yanayopita barabarani ni mazuri kiasi kwamba ukiyaona mpaka unatamani kuyapanda, lakini kasheshe itakuwa mahali pa kushukia. Mheshimiwa Rais, magari yaliyopo barabarani tulishasema hapa Dar es Salaam, moja ya mambo ambayo yanaleta foleni kubwa tulisema ni pamoja na kukubali kila kitu kiingie kwenye barabara kuu. Guta liingie barabara kuu, mkokoteni uingie barabara kuu, lori liingie barabara kuu, gari namba A liingie barabara kuu. Lakini wewe Mheshimiwa Rais umekuwa ni balozi wa kwanza wa kuimarisha vyombo vya dola kwa kuleta magari mazuri. Sasa kama chombo cha dola kinatembelea gari zuri, wewe utakuwa ni nani uingize gari ambayo haina sifa katika barabara kuu iliyojengwa kwa mabilioni? Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, leo hii barabara ambayo umetoka Ikulu inakuja moja kwa moja mpaka huku ni barabara ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeijenga kwa zaidi ya bilioni 231. Na barabara hii muda sio mrefu Mheshimiwa Rais itapata mabasi yaendayo kwa kasi. Mimi leo nilikuwa na proposal Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapa tuko na magereza na wapo wakuu wa vyombo vya dola IGP, CDF pamoja na wote. Nilikuwa pia na proposal kwamba kwa kuwa barabara zingine zote zimeshapata watu wa kuweza kutoa huduma katika mabasi hayo, pengine kwa barabara hii sasa na hata kwa barabara zingine ambazo zitajengwa, pengine tungejaribisha kwamba vyombo hivi vya dola, magereza, polisi, jeshi, na wao waingize mabasi katika barabara ziendazo kwa kasi. Hii pia itavutia ule umoja na mshikamano kati ya vyombo vya dola na wananchi, kutokuogopana zaidi ya kuheshimiana. Akiona gari la magereza anapanda, akiona gari la jeshi anapanda, lakini linakuwa ni basi linalotoa huduma kwa ajili ya kubeba watu ambao sio wahalifu kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, na wataongeza pia vipato na kuweza kuhudumia zile service ndogo ndogo zilizopo katika vyombo vyao. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya nakukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na nakuthibitishia kwamba mimi pamoja na wenzangu mahali popote utakaponiona tuko na vyombo vya dola hapa, kamati ya usalama mkoa, tupo salama sana. Na hata hapa Ukonga tupo na mbunge. Mbunge, naomba usimame tena kidogo. Mbunge huyu anatoka chama cha upinzani, lakini amekuwa ni mtu mwema sana na ambaye amekuwa ni mtu wa maendeleo katika mkoa wetu. Mahali popote anapotaka kuwasemea wananchi wake Amekuwa akitueleza na anaomba tena niendelee kueleza, boss namba moja ni Mheshimiwa Rais. Una jambo lote la wananchi mweleze, kumkimbia hautakuwa na bosi mwingine. Tushikamane kwa pamoja tuijenge Dar es Salaam. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa salamu zako. Mheshimiwa.